In studio today is the man himself. He's an event host. Hey, hizi leo sitaki kuangusha mtu wangu. Ulisikia na kitu alituambia tisi, tuna tisi.
Eh, TC.
Anyway, he's an event host, he's a comedian, he's an actor, he's a content creator. His controversies zinampenda tuseme saa zingine na tulishamsema huko mbele mbele. Mulamwa is in studio.
Yay! We couldn't wait for you to be here.
Yep.
Jamani, karibu sana. Is this your second time on here, si ndio?
Thank you sana.
ChatSpot.
No, mara hey,
Ni second ama third. But
Ah, wewe ni
basi nime lose track.
huku ni home, huku ni home.
mwenyeji, huku ni home. Huku ni home.
Huku ni home manze, huku ni home. Karibu sana. I'm happy to see
Yeah.
Asante sana.
you. Na at least nafurahi nikikuona
Thank you, thank you so much.
Nice to see
ukismile.
Tuna smilingi siku hizi, unajua lazima tukue cute.
you. Eh,
Watu wa cute.
Eh, ndio hawa sisi sasa.
sorry.
Hey.
Smiles tu.
Lakini as much as umekuwa hapa three times, four times na hapa ndio home, kuna wasee wenye wengine kidogo wamejoin leo, wengine walijoin last week, wamenunua TV.
Ndo wamenunua TV juzi. Eh.
Unajua ni kila kitu ni journey. So tuambie ulilelewa wapi?
Eh.
Where did you grow up?
Okay, so ku grow up, nime grow up several places. Nime grow up Bungoma, nime grow up Mumias, Butere, lakini most part nimekaa Kitale.
Yaani tu Luhyaland. In other words, you are a
Luhyaland tu, si
By the way, uko tu kwao.
Luhya man.
unajua
Anacheza tu huko Kitale, Bungoma.
Anazurura tu kwao.
Eh?
Chwele hizo ndo maruti zetu kwa vitunguu huko ndani.
Eh.
Yeah.
So like unajua Mluya ukuwa na aunties wengi na si tukigrow up tunakaanga tuna maaunties na maaunties wamekaa hizo maarea.
Yeah. Unaenda kwa ah.
So ni huko nilikuwa nime grow up sana. Yeah.
Na ulikamwe Nairobi. Uliingia lini Nairobi ndio amue kufanya comedy?
We
Okay, so mara ya kwanza ndo nikuje Nairobi ilikuwa nikuje class 7, but nikakosa pesa ya tour.
Eh.
So mazee sikukam,
Ilikuwa zile tour za bus za shule. Pole lakini.
maskini.
iliniuma na watu walikam na mapicha za Mzee Kobe bana, picha za nini,
Oh.
Oh yeah.
mimi sijakam Nairobi. So lakini mara ya kwanza kukuja huku like sasa kukaa, ilikuwa ile time nilikam internship because I was to do internship in Kenyatta.
Yeah.
Hiyo ndo time nilikam like 2018.
2018.
Yes.
Ndio ulikam Nairobi.
Yeah.
Wow.
Juzi.
I know.
Juzi tu.
2 years ago. Basi umegrow haraka. Ama basi mi nilikujua ukiwa huko huko.
2 years ni juzi juzi. Eh.
Kuna kusoma nilisoma Kitale,
Ulisomea wapi? Eh.
Yeah.
St Anthony's Boys. Kole nilikuwa LD, Moi University.
Oh, Moi
So
Yeah.
University, yeah.
kukuja huku ilikuwa ile like kukuja tu kwa audition hapo Churchill, kurudi home, like hakuna mtu angekuhost huku,
Ah.
Kai.
so ilikuwa tu like on and off, on and off.
Yeah, but yeah.
But kukaa kabisa ni hiyo from around 2018 hapo. Yeah.
But you knew ukasomea clinical officer. We ni clinical officer. Yani hapa nurse unaweza tu stitch up hapa sahi.
Nurse. Yep.
But do you practice?
Hai, mbaya sana. No, niliacha kupractice after internship, but nitarudi tu. Nile tu usanii kiasi, but hiyo
Unajua tunakuneed sahi ni ile time ya manze COVID.
Hii time ya COVID.
We need you guys. Lakini sasa mmeshakimbia huku kutuchekesha, tutachekaje tukiwa wagonjwa?
Kuna wengine wamebaki huko, si wote tulitoka, kuna wengine wako wameshikilia kabisa, kazi inapigwa.
Ah, all right. Okay.
Lakini niko okay, acha tu niulize. Ulisoma like unajua nursing ni kitu serious manzi na take. Unajua ni mwili ya mtu.
Yeah.
Unajua wewe mtu wangu wewe ni ka life and death, eh? Ni mwili ya msee. Like how was it for you to make your decision? Yeah, okay, yes, nimesomea nursing. Of course ilikuwanga very demanding for you to get unajua hizo papers and all that.
Yeah.
But hiyo decision yenye ulimake, sitafanya, sita pursue this, I'll just go with comedy. Hiyo itakaa tu huko. After hiyo effort yote, hiyo kusoma yote, hiyo biology yote, biology
Imagine kusoma yote.
Sasa
ilinishinda. Hiyo biology yote. I can't even imagine.
huko kuna vitu ngumu kushinda biology.
Eh.
Huko sasa kuna specifics, pathology, gynecology, nini, pharmacology, hizo macology zote ziko huko. So like it's a difficult course, but nilikuwa naifanya nikifanya usanii the same time.
Yeah.
I was a stand up comedian, najaribu kuhost road shows nini nini. So vile nilikam Nairobi, nilikuja huku specifically because kuna opportunities,
Hey, leo ni ile siku ni sawa tu.
Hiyo sawa, uko tu sawa.
Nana amefanya ile
wanaweza crop hapo,
Uko tu sawa,
kitu
wanaweza crop hapo.
nimekushikisha.
wa crop show.
Pole yaki. Yeah, it's distance.
Tuko live mtu wangu, hakuna cropping.
Maze editor maze kata.
Ehe.
Okay, so nikaona hapo ndo kuna opportunities mingi Nairobi.
Tuko live.
Kuna auditions, kuna places unaweza enda, unaweza meet kina Nana hapa, unaweza meet wase wa bigi.
Mm. Yeah.
So nikasema natafuta hospitali ya Nairobi nifanye attachment huko nikienda hizo stuff. That was the main aim as to why nikakuja hapa.
Ah, Nairobi.
So nikachagua Mama Lucy, nikachagua Mbagathi, Kenyatta, kulikuwa na ingine. So nikaangukia Kenyatta, nikasema bas, nao niko na ticket ya kukaa Nairobi.
Yes.
So wacha nivuruge nijue mashimo ni wapi.
We.
Na mashimo.
So that's how it started. Nikaanza kufanya auditions nini nini, but Kuna tu kakitu nilifanya kaka trend and that's how Mulamwa came to be, na nikaona, hey, imeanza kuleta do. Then the best thing ni ilikuja time karibu na mada internship, ilikuwa nimebakisha 2 months nimalize internship na ndo nimetrend kabisa, nimeshikisha. So vile nilimada intern nikashikisha even more and I started getting something from it which was more than even the nursing I was doing before.
Yenye ulikuwa akigai.
Kasema why not, tutulie, tuko na papers, wacha tupige shughuli, tutarudi tu.
Yeah, but we kuget to hiyo chance ya kuchekesha watu, I'd like to really know, because I hear Kenya is a very difficult crowd, like it's very hard to make Kenyans laugh. So how was your first experience kwa comedy?
Hey, ilikuwa noma. Like sasa unajua comedy ni tofauti. Kuna comedy ya online yenye mtu anakuwatch peke yake mali yako hata ujui. Na kuna Kuna comedy live ya Churchill.
Hii ni ya Churchill.
So hiyo ndo nilikuwa nataka more, but sasa vile nilipatiwa chance sikulala, I didn't even sleep. Because these are 5000 people you're going to face. You don't know their reaction. Because si same na wakiita tuseme Jasper. Jasper anajulikana, akikuja ako na kelele yake. This is Mulamwa, akisema "Give it up for Mulamwa," audience iko.
Who is that?
So unakuja unaanza zero from scratch. Light na kupiga umetense, sleepy amekuita ameenda huko, you are all alone. Mistari hata ukiangalia show yangu ya kwanza nilipause for like again.
Usiwahi tense. Niko tu sawa.
Usijali, ni sawa, hebu sip maji. Uko sawa?
Ulipost alafu
Hiyo ni kudate wasapere. Na ng'oa aje na
Okay, tushajua kabila, tutauliza we
Haya, haya, tushajua
Ah, okay.
shall dig in.
umeegemea wapi.
So like ukiangalia hiyo show kuna some 2 seconds nilinyamaza, like I didn't know what to say. But sasa nikaanza kupiga show, nilikuwa nimepanga jokes hivi but nikaanzia nyuma nikirudi hivi. Luckily the show ikaweza because nilikuwa nimechew and people really loved it, wakataka next. Nikafanya next pale South C and ilikuwa tuendelee poa, but COVID ikakam, so show ikasimamishwa, but najua itarudi. So ilikuwa tension, but juu ya kuprepare, juu ya kukua na joke zako kwa original, I was just ready for it and I just
And I'm like, acha niulize hivi. I think that's why nimesema nakumbuka ukam kwa show ilikuwa ngani after ulifanya ile itakuwa ni mazishi, ukafanya mazishi kote yako mtu wangu. Yaani uli light it up ukasema manze kuko sijui nini.
Mazee. Niliamua nikuwe bana boy.
Manze. Like, unajua, Ulikuwanga kidogo umefika hiyo point ya kuchorea, unajua, dream yako na kusema, "Ah, it's never that serious."
Ah, sawa, bana boy.
As in, how has it been since your experience na mali uko sahi?
I can say hiyo experience ilinifanya nikakuwa even stronger. Nikajua my purpose ni gani na nikajua like hapo online kila mtu ameenda shughuli yake.
Mtu wangu, ukweli?
Kuna mwenye amekuja kujibamba, wacha ajibambe. Kuna mwenye amekuja kutusi watu, wewe fanya hiyo kazi. Kuna wenye tuna earn from hapo, si tuko job hapo online. So nikakuja kugundua hapo online usingangane na wasee. Kila msee ako na kitu imemleta hapa. So wewe fanya chenye ilikuleta and leave.
Wenda.
Because mtu anaweza kuwa anakukomentia hii video haiwezi na umelipwa ngiriso mbili kufanya hii video. So unashangaa huu jamaa unasema nini?
My friend.
You just keep quiet. So hiyo time sikuwa nimeelewa like vile kukuwa. I thought being a celebrity, being known, it's all about fun, kujibamba. Kumbe inakuja na package yake.
Mtu wangu pake pake mbaya.
Inakuja. Yeah.
Pake ni moto. Saizi hata nikiambiwa ni advice mtu mwenye anataka kuwa famous, naweza kuambia no.
Yeah.
For free tu, achana tu nayo.
Yeah.
Yeah.
But mtu hawezi jua unless avuke hii side.
Again.
So
It takes heart, lakini.
Yeah.
yeah.
A lot.
It takes heart for you, like unajua.
So ikanifanya nikakuwa even strong. Saizi as in breaks zinafanya even nakuwa stronger, zinanifanya nakuwa ai mbaya.
Siku hizi unawapashanga. Mtu akiandika pupu hapo unapita na yeye venye amekaa.
Mara moja ma clap back.
Napita na yeye mazee, namwambia hii kitu unatusi imefanya kijana sahii ni milionea.
Aya.
Yeah.
Wewe uko wapi?
Mulamwa, umesema we ni millionaire.
Nakwambia.
Tatu hata inafika karibu tunafika 3 saa hii.
Ndio hiyo sasa, congratulations.
Eh.
Ndio hivyo.
Lakini speaking of cyberbullying,
Yes.
Yes.
tusidanganyane, hata wasanii, watu, everyone, like media personalities wengi wakiwa na hiyo kitu, hiyo cyberbullying, kuna ile kiki that comes with it.
Yeah.
So why do you think, and is it really important for personalities to use that nini, hiyo setback, what looks like a setback, for their comeback? Unapatanga mse anado video anasema, "Look out for the video tomorrow, I'm gonna address it." So why do you guys do that?
No. No, we don't do that. Mimi nikichoma hiyo stuff, sikuwa ati that influential in Kenya.
Yeah.
I knew hii kitu ndachoma, watu wangu 2,000 3,000 wataona na hii story itakuwa yetu ishe. But sasa ika blow up country mzima. Who knew it will do that? Nobody knew. Plus watu walikuwa wananijua before. So si ati ulinijua baada ya kuchoma shati.
Yeah.
So it means it wasn't for clout or something. People who do clout ni watu wajulikani.
Mimi kama unanijua na comedy, why should I do something else so that unijue tena?
Yeah.
It doesn't make any sense.
Si ndo niongeleshe.
So hiyo ilikuwa tu yangu na wase wangu, kale karende kangu,
Yeah.
Na kakaenda kuenda.
nawambia ni aje. Na mimi nashtukia iko kila mahali kwa TV wameweka.
Yeah.
I didn't know.
Mungu anasemanga at your lowest atakumulika. Wewe uliwasha kitu
Hapo ndiye
Ndio hiyo.
moto na akasema hiyo moshi itambe
Yeah.
Akaongeza petrol
kutamba.
Katambe.
katambe, twende twende.
Yeah, but anyway, we have to take a short commercial break. Lakini Mulamwa is still here. But ametupatia snippet. Ako na Mukikoyo bare. So tutarudi tukijege.
Hapana.
We are going for a break. Don't go anywhere. We'll be right back. Yes, welcome back. And guys, naona hiyo love iko kwenye social media platforms, uko kwenye Switch TV Kenya. Naona Sinita anasema can't wait, I love Mulamwa. Na anapendwa na anapenda mtu.
Ah, oh, ulisikia wapi?
Mulamwa.
Ah, tumesikia hapa ChatSpot.
Mkikuyu ni nani? Umesema una shrub sababu una date Mkikuyu.
Eh,
Sasa tunaulizia sababu mashabiki hapa hivi.
Nilikuwa na
Ngoja.
wanauliza.
Kuna mmoja ameuliza Shakila alikuanga hapa kidogo Mulamwa.
Ehe.
Ongea mwingine akauliza wewe na sijui, ngoja ni nani mwingine? Kuna mtu hapa hivi ametajwa sijui comment imenipotelelea.
nani?
But mashabiki huku wako confused, very confused.
Yes.
Very confused with what you're doing.
With what?
Yes.
In-law ni nani? Who's our in-law? In-law, tuambie in-law ni nani?
The last time nilianika in law, ilikuwa ngori.
Hey!
Sasa inapigwa carpet chini ya maji.
Chini ya maji.
Lakini if need be, atawekwa. Atawekwa kabisa because me, I believe in empowering women so much and if I have a chance ya kukuempower, why not?
So
Kukuweka huko nje is not that I'm bragging about you. I just want you to be a figure.
all right.
I want you to speak on behalf of girls. I want you to have that voice and you don't know what can come from that.
Yeah.
That's why if I get somebody anifikie kwa heart na kuna kuweka pale manze.
Sasa okay, Lavia amesema ndio usikie si mimi na Lavia amesema Mulamwa mtu wa nguvu. How did you manage to go through your heartbreak? Alafu we seeing you too close to our own.
Actually, yeah.
Shakila hapo ndo alikuwa ametokea. Is something cookie? Are you the one to buy her a car?
Yeah.
Aki bedha ameuliza hivyo. Are you the one to buy her a car?
Yeah, yani maswali ni mob.
Alituambia hapa she needs a car.
A person will buy her.
Well, haikuanga car, bedha car ni yetu.
A car. It's a car.
She needs a car.
Yeah. But Mulamwa, acha nikuulize, already mlikuwa you were in a relationship with someone and you guys were both in the limelight,
Yeah.
Yes.
right? And the breakup of course was public.
Yes.
So how did you handle that? Because I imagine there's a lot of pressure.
Yeah,
Huu ni boy child. I think hata anapitia kitu, anataka advice.
Yeah. So labda mu advice tu.
so hata before niweke pale tulikuwa na ka meeting ketu na yeye, nikamwambia ni aje hii kitu nitaweka but itakam na hizi repercussions.
Yeah.
Nikamwambia itakuwa for some weeks but itaisha tu.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa ni kitu yenye unajua ukikaa kwa net more una understand how the internet works and everything.
Works, yeah.
So nikajua kutakuwa na hiyo kelele mingi but itatulia tu and people will be back to their normal like they are now.
Yeah.
So ilikuwa time mbaya because that's the time that people who wish the worst for you wanafurahia like, yeah, tumewin hapa, tuende on the next one.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So like ilikuwa moment mbaya but I was really prepared for it and it was really important that I do whatever I did for the reasons best known to myself.
So was it amicable, the breakup? Like mli agree to disagree?
Hiyo kizungu sasa nana amicable sasa.
Oh, amicable ni yani mka agree to disagree. Like haiwezi work, mko nyi wote na roho safi kila mtu, no bad blood.
No bad blood at all, at all, at all, because there was Carol Soni, my girlfriend, and there was Carol Soni, an artist.
Okay. Yeah.
So as in ni vitu mob zilikuwa zinaenda the same time and we saw it fit that whatever happened happened and for our own reasons we let the reasons to ourselves.
Okay. Yeah.
Hata mkiita Caro hapa she will hawezi washow.
Huwezi sema. That's very nice.
Yeah.
But anyway.
Because I knew Kenyans usually take your misfortunes for entertainment. So the more you speak, the more YouTube videos, the more clips, the more everything, the more they get entertained.
It's true, by the way. The more blogs.
Yeah.
Yeah. So tuta keep up now Mulamwa soon.
Same season 2.
Another one.
Tunangoja shemeji. Ni sawa
Tunangoja.
Season 2.
tu, we are very patient people. We'll be here, we'll be here.
Yeah.
But I'm like, okay, talking about acha tuachane na relationships.
Yeah.
Let's talk about, right now manze you're bagging. Like unaenda tu nyumbani tu na mabag tu, na ma check check, ma ching ching your form.
Yeah. Yeah.
Manze.
Maze ni God tu, tunaweza sema ni God.
Ehe.
Honestly mi sikujua nitaifika mahali penye ati usanii itakulipa, ati wakuite wakulipe pesa mzuri, wanaweka paka koma mbili.
Yeah.
So like unasema hey, yenyewe God ni mgreat.
Sana.
Mpaka inafika mahali nasema wasee wakinitusi mi nitaondokea. Like right now hakuna kitu mi nadai comedy industry totally.
Yeah.
Hakuna. Like I can now walk away in peace and live. Kenya nilimepata ni like uombe madhe so akupatie thao. Like Mungu alileta so much that you did not expect at the same time.
But Mulamwa, how are you doing? How is it like, how is your brand positioning different? Because so many artists wako out here, they have numbers, especially Gengetone, but we don't see them endorsing products and that they don't have these ambassadorial jobs. How is it? How is your strategy like?
Okay, my strategy ni very simple. Hata I was advising them juzi because yeah, being famous, you can be famous for very many reasons. Yeah, you can just do anything and be famous. The most important thing, number one, be famous for the correct reasons. Because when a brand calls you, they want to use your face for their products.
Products,
So kama face yako ni mbaya, inamaanisha product yao nayo pia itatoka na the same notion or something, unaona? So the first thing ni kumake sure unakuwa clean in whatever you do, unakuwa diverse, like una cut across. Children wanajua Mulamwa, wazee wanajua Mulamwa, vijana wanajua Mulamwa. Usikuwe tu ati wewe umecenter kwa vijana, watoi wakujui, wazee wakutambui, unaona? So like consistency pia ni key. Like you have to be there always, wakuone like for one year you have been doing, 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 so anasema for the next one year, one year now we are sure that this guy will still be there. Yeah, ndo maana wanakupatia deal kama hiyo. Huwezi trend siku 3, siku 4, wiki moja upatiwe. Wajui future yako. They want to see more of you before they can trust you for a 2-year deal, a 3-year deal. Yeah.
But mi nitauliza Kush, kidogo tu.
Enda nayo, nayo.
Acha tu nikuulize, since tuko hapo kwa ambassador, do you have limits? Kuna ile product unasemanga mi hiyo siwezi endorse. Kuna wasee waezi endorse vitu zingine siwezi sema on air. So do you have limits ama we uko open to anything?
Limits ziko, limits ziko. Kuna hata mganga kutoka Tanzania mazee alinicall. Ananiambia nimpostie posta ingine iko na tumfupa na monkey sijui na nini. Namwekea bei kali, namwambia give me Ati anaongeza sijui ni sijui anatafuta aliyepotea.
Ala kuongeza nguvu.
Sijui analipa madeni.
Wa kulipa madeni anaweza
Unamwambia very expensive ile hawezi lipa.
Very expensive, 300K. Namwambia I'll post for you a poster with 300,000. Nasema it's okay. Namwambia hey,
Kidogo ende 1 million.
Unaongeza pesa msee anakubali, lakini vitu unafaa kumpostia mazee ni uganga ni nini, and I was like hey, hapa wacha tu ikae kuliko nichome because I'm strong kwa religion mazee, ai hapana. And I had to turn down that offer. Leo kizungu.
Usi
Usijali, uko tu sawa.
So kuna limit manze, uone hiyo product inasaidia watu, ina impact wasee aje, inawarudisha nyuma, unaona?
kizungu ilikuja na meli.
Hata kama tuna promote tuseme Kenya Ken, unaipromote na unaandika hapo hivyo excessive what is harmful to your To it's allowed only to people over kama ni
Harmful to your health.
18.
22, kama ni 18, people of sound mind, watu wanajielewa, and it's a success, unaona?
Yes.
So it's about celebrating your success. Yeah, after you have achieved, now you can sit down and say let me enjoy this.
Yeah. Tutatuma invoice. Nimesikia hiyo.
Amerusha hapa hivi ndani mnyweso.
Umesikia?
Lakini acha ni inaitwa I think it's important for me to ask this.
Yeah.
Eh?
Yeah.
You're a comedian.
Yes.
I really appreciate the fact that you're very open about you. Unajua you went through your lowest low na uka overcome na uka. But now we've seen other comedians pia wako kwa in the same, like unajua mtu ana hit low fulani and unaenda online unasema kumekuwa hivi, kumekuwa hivi, ni hivi. Like what's your take on it? Hata siwezi kuambia advice ya kuwapatia juu najua pia wengine ni marafiki zako, but
Okay. Yeah.
Yeah.
what's your take on this whole depression yenye comedians wana undergo?
Yeah.
So my take on that depression, number one is don't depend on that comedy because tuwezi sema ati ni kitu iko video ukipost huwezi jua watu wataview ama hapana. Hizo ni vitu za mzungu, anaweza amua algorithm, si ati video yako ni mbaya, algorithm ya IG tu inaamua leo picha yako hailaikiwi na ni hivyo.
Yeah. Ni different.
It doesn't mean wewe ni failure, it doesn't mean your joke is worse. So number one, don't depend on that comedy. Kama unaweza kufanya kitu ingine, like for me, mimi niko na busy ya manduthi huko home. So nisipopata gig hata for the next one year, me I'm fine, nitalipa rent, nitakaa poa. Unaona? So it's not a must that you depend on something. Kama Churchill Show tuseme haiko saizi, does it mean that you will not have to live? You have to live.
Yeah.
So you have to just have alternative means of obtaining or getting your income.
Yeah.
So hizo depression mob hutokea because mtu ana depend on one thing, and when it's not there, now you are done. And most of us, naweza sema wasanii tuna misuse do. Saizi unaweza pata deal ya KC, si ndio?
Mm.
Uone umefika ulipwe hata mita hata pesa ngapi.
Mm.
Wewe utafikiri itakuanga hivyo. Unaweza potea hata for 6 years 7 bila kupata even a single deal.
Yeah.
So hiyo yenye unapata kidogo, utilize tu.
Mm.
Yeah, utilize because you don't know the next time utapata hiyo.
Yeah.
Kakiru kataingia saa ngapi?
Eh, hauwezi jua ni saa ngapi.
Yeah.
Ehe.
So we jua tu, fanyanga deal ukijua hii ni ya mwisho.
Yeah.
Yeah.
That's what keeps me going. I do it knowing this is the last. And as much as possible, I try to be an employer of myself.
Yeah.
Yes.
Yeah, because I'm employed from the work I do. Mimi nisipounda joke, Ni mimi sijafanya kazi, hakuna mtu amenipush.
Yeah.
I'm not working for anyone. So utapata like I will work when I want and I will not work when I also don't want.
Oh, yeah.
Yeah. But speaking of side hustles, umesema unanunuanga nduthi na by this hujanunua moja na mbili na ni more than that. So why is it important? Why nduthi? Kwa nini nduthi? Unajua wewe ni Mluhya na baiskeli and then uka upgrade kidogo, but why is it so important for you to always do this?
Okay, so nduthi utapata like you are not self-centered. Like as much as una earn from hiyo nduthi, mwenye anaendesha pia ana earn.
Yes.
So unapata you are actually sharing out. Unaona? And na hao ni maboys tumekaa nao home. Mimi nilikuwa nacheza pool sana, tunakaa nao hapo, hatuna job. So like mimi vile nimepata ka window, nimeona like badala hao waendelee kucheza hiyo pool hapo, mbona wasiendeshe hii? Because mimi siwezi sema nduthi ndo my source of income, because income zingine zinashinda ya nduthi.
Yeah.
So I bought it specifically for them, to create employment for them, because mimi youth man akigrow like ina feel poa.
To create employment.
Hakuna haja urudi home wewe ni bazuu, umedunga viatu kali, chains, alafu watu wamekusurround wote hawawezi, si poa, you can't enjoy that. So you make sure that your circle is also wanakaa poa.
Yeah.
Na unaanza na mtaani kwanza, home, jirani mwenye utaomba chumvi
Charity.
Yeah.
next.
Charity begins at home, yeah.
At home.
Yeah.
And I'm like, umesema kuna kitu kwenye YouTube.
Yeah.
What is happening? Ni nini tunangoja huko kwa YouTube? More Chronicles.
Ah, chronic.
Ama, huh? What are you cooking?
There's a show coming up and itakuwa noma sana.
Yeah.
We had started keeping up with the Mulamwas. Ilikuwa show poa, but some whatever happened happened, and all the shows were pulled down because of some reasons. But there's another one coming, because for me, mi na believe ukijenga wasee ndo the best thing. Mimi hata nifanye comedy aje bila kuimpact mse hata mmoja, hakuna kitu itakuwa imenisaidia.
Yeah.
Kina Eric walitupost, watu wakatujua kina nani, so we want to do the same for others. There are a lot of Mulamwas out there, and wakipatiwa chance, you never know where they will take the country next.
Yeah.
So hiyo show itakam, itakuwa ni obviously comedy show, kujibamba, itakuwa na new actors, itakuwa na new comedians, kutakuwa na segment ya those comedians to showcase whatever they have. And Kenya naomba Kenyans ni watu support, because without them sisi hatuwezi.
Yeah.
We shall work with whatever we have. Kama hatuna kamera tutashoot na simu. Kama hatuna venue tutashoot mahali tuko. You just watch our content, support us, comment positively, you enable us to grow. So
Wapatie hizo link. Unajua unaambia wakuwatch.
Waambie by the way.
Sasa wanakuwatch Switch TV.
Ndio ile kamera yako.
Rusha link ya
hii ni kamera yangu.
Hiyo ndogo.
kale kako pale kapienga.
Nitaenda nayo after show.
Tunaweza kukupea.
Okay, so mic yangu inaanguka.
Oi.
Okay, wacha niekelee hapa.
Oh, sorry. Usijali, wewe ongea tu, uko sawa.
Tuko sawa?
Eh.
Okay, so you guys, my guys, show inakam YouTube, itakuwa noma sana. We have not decided the name yet, but we have the framework of how it will be. So msikonde ati Mulamwa hapost content. Inakuja na itakuwa ni noma sana. So whatever you need to do now, ishia pale YouTube, subscribe at Mulamwa, turn on post notification and sit back and wait for entertainment.
Konki.
Liquid fire.
Hey.
Thank you so much for
What up?
Yeah.
coming, Mulamwa. Kush tupeleke
Thank you so
Manze tuna
home.
much.
appreciate sana. Endelea na kazi fiti, positivity mtu wangu, energy nayo nayo.
Yeah. Yeah.
Achana na mahater.
Mazee, tunashukuru sana kwanza
Wanapigwa dada.
Yeah.
Switch TV hapa mmetujenga since day one. This was the first TV I came to.
You know? Are you serious?
Oh.
Yeah, hii ni TV yangu ya kwanza.
Oh, you're home.
Unajua ukikuja Nairobi ndio Switch TV ilianza. Did you know?
Yeah, by the 2 years ago.
Sikia, did you know the year Mulamwa came to Nairobi, it's the year Switch TV started.
Switched.
Manze, nani hao walinipatia chance ya kwanza ya kukua kwa teli hapa, tulikuwa na kina
Tulianza. Yeah.
Wow.
Shafia hapa tukajibamba, wakatu expose.
Happy hour, eh?
Yeah, happy hour to the world that we never knew existed.
Nice. You know?
Yeah, so thank you so much and keep doing that to wase wengine huku nje manze.
Tutapambana. Yeah.
Manze tuna appreciate sana kama kawa.
Yeah.
Manze, we've come to the end of the show.
Thank you so much.
Manze, that was Mulamwa for you. We'll see you tomorrow, same time, same place. Watu wetu wa 10:30 p.m. Mfanye mcheze kama nyinyi watu wangu. See you tomorrow.
Gang gang.